Wachezaji tayari tunao wachezaji takriban 26 mpaka sasa hivi. Niseme takriban wachezaji 18 ambao tulikuwa nao msimu uliopita, lakini wengine tulitangaza juzi tumeshawaacha. Magolikipa safari tumesajili magolikipa wanne. Tuna Firoteus Maundi pamoja na Kulwa Baumba, hao wote walikuwa msimu uliopita, lakini kuna vijana wawili Emmanuel Komba pamoja na Mputi Masudi, hawa nao wanahitimisha idadi ya magolikipa. Lakini kwenye madifenda, kwa maana madifenda wa kulia yuko Juma Salamba pamoja na Agaton Mapunda. Mabeki kwa maana namba 3 yuko Daudi Mlema, Felix Mdete pamoja na James Komeka. Lakini vile vile tuna namba 4. Namba 4 tumewasajili Abdalla Ausi, Stone Mwanyiru pamoja na Jackson Donde. Huyu Abdalla Ausi alikuwa mwaka jana, Stone Mwanyiru ameshawahi kuwa pale Lipuli, lakini Jackson Donde yeye ametokea Sodeco FC. Zawadi Ashim Makonyora. Lakini kwenye midfield ya chini kwa maana namba 6 tutakuwa nao Ilfonse Chegefu, Mfaume Abdalla na Felix Festo. Wings tutakuwa nao Nicolaus Mapunda, Benjamin Ngasa na Maarufu Kazumari. Lakini midfield wakati kwa maana namba 8 tutakuwa naye Mashaka Moyo na Rifat Makinda. Mastreka kwa maana namba 9 tunaye Anthony Mwingira na Arafat Adam. Lakini namba 10 tutakuwa nao Irad Neymar, Lazaki Omari Huseni, Ibrahim Kadabla pamoja na Hamidu Mangolingoli. Nao Sande Leonard, Shadrack Mwapinga, Sadati Lwambano na Jafari Mlisho Pande. Hawa wote ndo safari hii watakuwa na ihudumia klabu ya Majimaji, na tumesajili kiweredi na kwa kuzingatia position. Kwa hiyo niseme tu tunahitaji sapoti kubwa kwa wapenzi, wanachama pamoja na mashabiki wa Majimaji ili timu yetu iweze kurudi tena Premier. Wachezaji tulioacha takribani 10, lakini wachezaji tulioacha labda kwa haraka haraka alikuwa Amani Simba, yuko Saleh Marande, Nelson Kimati, Ibrahim Mtende, Ibrahim Bwana, Moses Mtitu pamoja na Tarik Mohamed. Kikosi hiki kimeundwa asilimia 80 na vijana wa Songea, kwa maana watoto wa nyumbani. Kwa hiyo najua hilo tatizo halitokuwepo tena, lakini pia wale wote ambao walikimbia klabu tumeachana nao, hata kama walikuwa wana msaada uwanjani, lakini walikosa uvumilivu, kwa hiyo tumeachana nao. Kwa hiyo kimsingi wale uvumilivu ambao tumemaliza nao ligi ndio tumewarudisha tena. Kwa hiyo niseme tatizo hilo halitajitokeza tena. Bodi ya klabu au viongozi wa klabu wamepita huko na huko, kwa kweli wanaendelea kutafuta wadhamini, na mdhamini yule wa mwanzo tuliosema ambaye atatuzalishia maji mpaka tarehe 1 atakuwa mzigo ameshauleta Songea. Kwa hiyo niseme hata serikali nayo inatusaidia ili tuweze kukaa vizuri na kuweza kuirejesha timu yetu Premier League.